Simba ameondoka na ushindi wa kishindo magoli 3-1.
Unatosha.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani haswa?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa magoli 3 na pointi 3. Sasa hivi Mwanaisha mwendo wa 3-3.
Eh?
Sisi mwendo wa 6-6, 5-5 hatutaki.
Eh?
Sisi mwendo wa 6 wa 5 hiyo hatutaki sisi.
Kwa mnyama kajichagulia 3-3.
Hizo 6 5 za kununua sisi hatutaki. Sisi goli 3 2 zinatutosha, mradi tunakomba pointi 3 muhimu. Hizo ni salamu. Hizo ni salamu kuelekea.
Salamu kwa nani?
Kwanza nianze na tarehe 3 kwa sababu kiratiba upande wa ligi tutacheza na nyuma mwiko tarehe 3. Lakini namtamani sana. Namtamani sana tena namtaka waziri, namtaka.
Young Africans.
Namtaka na hamu naye.
Yanga
Unamuweza?
Na hamu naye, na hamu naye vibaya.
anakutaka. Yanga anakutaka Yanga.
Unamuweza?
Yaani mimi na hamu naye balaa. Yaani hamu yangu nimalizie kwa huyu.
Una hamu na nani?
Young Africans.
Yaani na hamu naye sana.
Ally Kamwe naye anakutaka.
Yaani mimi huyu asinikimbie muungano basi.
Ah?
Ah, mwe.
Muungano asinikimbie. Kwanza nataka nimalizane naye amani pale, nimalizane naye.
Wanasema matumaini ya Simba hivi sasa yapo Muungano tu.
Hayo ndio maana nakwambia hivi. Hayo unayoniuliza kwanza mimi nataka nimuonyeshe kwamba lile goli lililokataliwa lilikataliwa vipi. Nikutane naye huko huko, wanaita nini, gereza gani lile waziri?
Guantanamo.
Guantanamo.
Ehe, gereza hilo hilo nikutane nao.
Guantanamo.
Ndio gereza ambao wanasema kwamba hapo ni mtu. Sasa mimi namtaka muungano kwanza.
Kwa kikosi kipi Muhindi?
Yaani mimi namtaka sana kwa kikosi cha nuclear sabu.
Kwa kikosi kipi Muhindi?
Aha.
Ah?
Nuclear sabu.
Eli Mpanzu.
Substitution nuclear.
Ah, we kipi sawala huyo?
Anakukota.
Sio mchezo. Eh? Yaani huyo sabu hatari. Unajua Irani weapons za Irani ndo anatumia sasa hivi.
Mpanzu.
Mpanzu, Elie Mpanzu, kipe sawala.
Maneno yalikuwa ni mengi, lakini kwa Mpanzu katika siku za hivi karibuni
Maneno gani?
Mara wao anawadai, mara ule mkataba mjampa hela zake kamili, mara anajivunja.
Walikuwa naongea hayo ni nani?
Mjasikia kwani
baadhi
Mimi nakuuliza, wewe si umeniuliza na mimi nikuulize kwamba hayo maneno yalikuwa naongelewa na nani?
yalikuwa yanazungumzwa mitandaoni na
Na nani kama sio nyuma mwiko? Au nimekosea?
na baadhi ya wachambuzi
Ninyi mlikuwa nasikiliza kwa mshabiki wote au mwanachama wa Simba hayo maneno? Mwanaisha, mliwahi kusikia? Niambie. Kwa hilo mimi najibu hivi kwamba wao wanatamani kila mchezaji wawe nayo wa Simba.
sisi tuko
Sasa hivi wanamnyemelea mwalimu. Sasa hivi wameshaanza kumnyemelea mwalimu. Yaani hao shida yao wenyewe nyuma mwiko wanadhihirisha kwamba Simba ni klabu bora. Simba ni klabu bora katika Afrika. Ndio maana utakuta wananyemelea wachezaji wetu. Na hawataisha hao. Hao kila kukicha watanyemelea tu. Sasa hivi wameanza waziri kumnyemelea nani?
hela ya akiba,
Mwalimu.
Lakini
Yaani wao wanaishia kumnyemelea afu mtu anakuja kucheza kwetu.
Muhindi wa Simba imebakisha pointi la alama 5.
lakini
Ilikuwa pointi la alama 8, leo pointi la alama 5. Unajiona Simba kuwa bingwa?
101% waziri. Sisi kwanza tutamalizana naye.
Tabaki mbili.
Kwanza muungano tutamalizana naye, muungano. Hiyo muungano lazima tuzingatie. Alafu nitamalizana naye tarehe 3.
Tabaki alama 2.
Nitamalizana naye tarehe 3, itabaki alama.
Alama 2.
Sasa unafikiri Azam atamwacha salama?
Ah, mnaungana tena Azam.
Azam hamwachi salama. Nyuma mwiko.
Mnaungana na Azam.
Azam hawezi kumwacha salama. Kwa hiyo yeye kudondosha alama ni lazima.
Kwa Azam.
Hizo pointi 5 ni ndogo mno. Ni ndogo mno waziri. Huyu safari hii. Hifadhi maneno yangu. Safari hii ubingwa tunachukua.
Safari
Ubingwa tunachukua, watake wasitake.
Kitu gani kinakupa
Watake wasitake. Na kikosi bora, na kikosi bora.
jeuri?
Unafikiri na mchezaji kama Anicet Aura, na Elie Mpanzu, na Libasse Gueye, na Loemba, nani wa kunizuia mimi?
Hakuna kumzuia mnyama kwa sasa.
Nani wa kunizuia mimi?
wana Okelo.
Unajua sisi Mwanaisha, tuongee kimpira.
Ndio.
Sisi sio timu ya kununua mechi. Unajua kilichotokea majuzi goli 6.
Wanashusha thamani ya mpira wa Tanzania hao nyuma mwiko. Wanashusha ubora wa ligi ya Tanzania. Lakini cha kushangaza kwamba bodi ya ligi inawakumbatia. Hiyo sio swala la kumbatia, kitu kiko wazi. Mtu leo wanaenda kutoa draw kwao bila bila. Inakuwaje leo timu hiyo hiyo mnawapiga goli 6?
Sio wamezidiwa ubora.
Kuzidiwa nini? Sehemu gani wamezidiwa? Kama kuzidiwa wangepiga 5 kipindi cha pili pia. Kwa nini wameshindwa? Leo Simba imefanya nini? Nikupeni mfano haya. Leo Simba imefanya nini?
Imeshinda.
Kipindi cha kwanza imefunga goli ngapi?
Neema kashinda goli 2.
Si ndio?
Goli moja.
Si ndio? Kipindi cha pili imeongeza
goli moja.
Pasenti ngapi hapo? Kwa asilimia ngapi? 50. Na nyuma mwiko alichofanya nini? Nyuma mwiko kafanya nini? Sikashinda 5 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kimekwaje? Goli la jioni kapata moja tena. Kwa hiyo waache mambo hayo. Waache mambo hayo, wacheze mpira. Unajua sisi tunataka fair play. Bingwa apatikane halali. Bingwa apatikane yani kwa fair play.
Wao wanasema zile sita zilikuwa ni salamu.
Salamu za nani?
Wameanza kutuma mapema tu.
Za nani? Kwa nani?
Kuelekea tarehe 3.
Waje basi. Waje. Mimi ndio maana nilivyoanza nikasema nawataka.
Lakini gari lao limewaka, huoni?
Gari gani limewaka? Kwa lipi? Kwa goli 6.
Pacome ndani
Goli 6 za kununua.
Okelo kawa mtamu.
Okelo? Aha, Okelo amekuwa mtamu eh. Sasa utamu wake kupiga cross katikati pale. Magoli yote matano. Ngoja tuambie wadau wa mpira wajue kwamba magoli matano Mwanaisha yametoka katikati ya uwanja yote. Ilidhihirisha kwamba kuna vitu ilishafanyika. Namba 4 na namba 5 walimalizana nao. Namba 4 wa Mbeya City na namba 5 wa Mbeya City pamoja na kocha wao nani yule ambaye anakaja Yanga, huyo huyo walishamalizana nao.
Sio ubora.
Leo unajua Maxime, kila timu anayofundisha ikicheza na nyuma mwiko lazima apigwe 6-5. Huo ndio kweli au sio kweli? Maana hebu tuongee kimpira. Huo ndio kweli. Kwa hiyo Maxime amehusika na lote hayo.
Mwalabu, namzungumziaje Suleiman Mwalimu, kwa mshambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa siku hii ya leo anaonekana?
Mimi upande wangu namkubali, ni striker wetu, ni striker bora na tuliongea kwamba kuna wakati mwalimu alichokuwa anakosea ni umakini wa umaliziaji. Lakini toka mechi iliyocheza juzi tulivyocheza na Dodoma Jiji amejirekebisha. Kwa hiyo mimi upande wangu mimi mwalimu naenda naye namwamini.
Inasemekana mwishoni mwa msimu Wydad Casablanca unamhitaji mchezaji wako.
Sawa, si amekuja kwetu kwa mkopo. Lakini sisi kama tukiamua kuvunja benki tutavunja. Kama tukiamua kuvunja benki, kama tunamhitaji hata Wydad tutalipa wanachotaka. Hiyo ndio Simba.
Mnyama na jeuri.
Hiyo ndio Simba, tuna mo bwana, tuna mwekezaji. Sio mwekezaji njaa.
Kwani mpaka sasa
tuna mwekezaji.
Simba ya bilionea.
Mwekezaji ni huyu Mwekezaji ni huyu mmoja.
mmoja.
Wengine waliobaki ni wazabuni.
Ukiwa na maana gani?
Wazabuni wa jezi.
Sasa wazabuni si unaeleweka mzabuni kama nani? Kama Jeruti ni mzabuni.
Wa jezi.
Jeruti ni mzabuni. Ana kit supply ndio.
Akili ni mwekezaji.
Na kule upande wa pili.
Kwa hiyo je, kuna swali kuhusu hilo?
Kit supply pia.
Shukrani sana Muhindi.
Nataka nimpige Jeruti ona.
Mpaka baada shampiga.
Ni hayo kumpia Jeruti.